Imenipa hamasa sana mdogo wangu, ndio maana nikaamua tu niwaruhusu, japokuwa nilikuwa nahofia sana kuhusu maisha yako.
Changamoto kubwa sana yangu ilikuwa ni umaskini, lakini namshukuru Mungu nimeweza kuivuka na nimetimiza malengo yangu.
Wewe mbona unataka kuleta viroja huko mjini? Mama.
Tatu tatu, sitembeze moja moja, hapa ni mwendo gambe, yani leo hatunywi soda. Haujuta nasikia kwenye top 10 ndani pali lone bia na.
Maelezo yote nimeshamwachia Siraji, anajua kila kitu.
Naomba niwe wa kwanza kwako. Naomba unisamehe sana kwa kitendo nilichokufanyia leo hii.
Sitaki kuamini ninachokisikia. Siamini ninachokisikia.
Mama, shikamoo. Shikamoo mama.
Marhaba. Za asubuhi. Naona kumekucha.
Eh.
Haya. Sasa kule shambani mkienda, si mnajua mnasimama wapi?
Eh, tunajua.
Sanzeni kule kule hapo muendelee. Na kingine ninachoagiza, naomba mkienda msichelewe kurudi.
Sawa. Sawa.
Fanyeni shughuli zenu mrudi mapema.
Haya.
Haya sawa.
Haya, haya mama.
Haya baadaye. We, huyo mwenzio hajarudi?
Ameenda kisimani. Yule pale anakuja.
Oh, sawa.
Eh.
Vipi na wewe mbona umechelewa sana?
Nilipitia shambani mara moja.
Na maji yenyewe hata hayajajaa. Sasa mimi nilimpigia simu mama yenu mdogo kumweleza zile taarifa kwamba nyinyi mnataka kwenda wapi? Mjini. Amekubali. Yaani yeye ndo amefurahi. Unajua kufurahi?
Hey, mama usiniambie.
Kakubali na akaniambia, dada, naomba niwafuate mwenyewe.
Jamani mama, jamani asante.
Haki ya Mungu, kafurahi kweli.
Jamani mama kweli?
Ni kweli. Kwa nini waongopee wanangu?
Ah ah.
Yaani hapo sasa ndo mnaenda kutimiza ile ndoto yenu ambayo mlikuwa mnaipambania siku hadi siku.
Ndoto yetu.
Yaani hapo mjiandae tu, mama yenu anakuja.
Kweli. Jamani. Asante mama jamani.
Haya basi mimi nawapenda wanangu jamani.
Hata siamini. Tunakupenda pia mama.
Ehe, mimi naenda huko barabarani.
Ndio, ndio.
Sitachelewa sana.
Haya mama.
Malize kazi zenu.
Haina shida mama.
Haya.
Shoga yangu. Mama anajua, anajua, anajua tena. Mpaka sasa kwa shoga yangu. Maana sasa kwa hizi taarifa. Yani.
Kiu yao imenipa hamasa sana mdogo wangu. Ndio maana nikaamua tu niwaruhusu. Japokuwa nilikuwa nahofia sana kuhusu maisha yako.
Dada, ulihofia tu maisha yangu. Lakini kusema ukweli, mimi sasa hivi nimeshatoka kwenye yale maisha. Tena nimebadilika sana. Hivi dada, toka nimekuja yani hujahisi chochote au hujaona tofauti yoyote? Huoni hata mavazi yangu? Halafu nimeona ni watoto wenye akili sana. Ndio maana nataka nikaishi nao. Yaani na nikuahidi kitu dadangu. Nitawasomesha kadri niwezavyo. Na kila mmoja atasoma kile anachokipenda.
Asante sana mdogo wangu. Nashukuru sana.
Dada, pesha sana. Maisha ya ujana mpaka leo bado tu unaniona niko vile vile jamani.
Utaweza kujitwisha?
Ah, nabeba hivi hivi.
Haya wa mjini. Sasa tu.
Wewe tena.